Kocha, wachezaji wote hawajitambui. Maana kitu wanachokifanya kitu gani pale? Tulitegemea leo kidogo atatupoza machungu, lakini wanachokicheza hata hakieleweki. Eh? Kila siku wanatuumiza, sio kwamba kocha wala nini, mchezaji mwenyewe lazima ujitambue. Unakula vizuri, unalala vizuri, unalipwa kila kitu, huduma zipo, bado unakuja uwanjani. Hata kama kuna kitu ambacho kinatusumbua, lakini jali, angalia mashabiki bado wanavyokuja uwanjani. Lazima uwasaidie wale mashabiki, ufocus washabiki waendelee kupambana kuja uwanjani. Angalia leo mashabiki jinsi walivyokuwa wachache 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 mno. Tulitegemea leo wachezaji watapambana ili turudi kwenye nani yetu, lakini hakuna. Wanacheza utumbo utumbo utumbo. Yaani afadhali hata ingeacha wale walioanza tukacheza hivyo hivyo pu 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 pu. Mpira hata haueleweki. Haueleweki upo wapi, haueleweki. Yaani mtu akichukua mpira golikipa anatenga pu, unarudi tena hivyo hivyo pu. Sasa mpira gani huo tutafika? Eh?
Kwa hiyo shida ni nini? Sio ni shida ni uongozi.
Shida timu hatuna, tukiri tu tuseme ukweli. Wache mashabiki wa Simba tukiri, timu hatuna. Umesikia? Timu hatuna.
Mpira wa leo timu mzima imetufelisha.
Timu Ni uongozi.
Vipi sasa? Timu ambayo Ahmed Ally jana alipost Instagram alisema inaenda kuwafundisha watu kucheza Champions League ipo.
Timu mzima imetufelisha, hamna hata mtu wa kumuonyesha kidole.
Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Yule yupo analipwa na Simba.
Hata robo na bora tusiingie.
Umesikia?
Ndio.
Anatetea kibarua chake.
Ndio.
Lakini huwezi ukaniambia kwamba timu mimi inaridhisha. Inaridhisha kwa nini?
Alisema leo anaenda kuwafundisha kucheza Champions League.
Hakuna, anatetea kibarua chake.
Kwa hiyo hamjafundisha watu hapa. Hamjafundisha watu hapa kucheza Champions League.
Watu tumecheza nini pale? Tumecheza nini pale?
Tuondolewe tu.
Hakuna tunachokicheza.
Kwanza
Lazima tukiri kwamba timu hatuna. Management sijui uongozi, timu wote hatuna.
Nyinyi mmelalamika mmepata sare, wenzetu wamepigwa tatu.
Mimi cha kushauri.
Ndio.
Unajua na bosi wetu
sasa nyumbani, usiposhinda nyumbani utashinda wapi?
na bosi wetu hana maamuzi ya kuongea.
Tunashangilia sare, tushangilie sare.
Bosi wetu sisi hana maamuzi ya kuongea.
Sisi wa kutoa sare nyumbani.
Bosi wetu sisi hana maamuzi ya kuongea. Kwa sababu wewe huwezi ukawa una focus umeweka hela yako ili upate faida.
Kanjiba.
Leo ametoa jezi. Jezi unaona zinanunulika.
Mimi sijamuona mtu mwenye jezi mpya hapa.
Jezi ziko down.
Nani ana jezi mpya timu?
Nilitegemea kwamba bosi atokee hadharani aongee kama yeye ndio bosi, lakini bosi kimya, uongozi kimya, kila siku ni ngojera ngojera. Yaani kama tunaambiwa kama memba tarabu vile. Ahmed Ally anatuimbia tarabu kila siku. Ila anatetea kibarua chake. Timu hatuna, hatuna.
Hamna timu.
Huyo sitaki hata kumsikia.
Chama katoka kwenye timu ya taifa huko ana machovu ya timu ya taifa bwana.
Huyo sitaki hata kumsikia. Angetoka kwenye timu ya taifa. Mimi wachezaji ambao sasa hivi, wachezaji ambao wakuchezea na mazoea, mimi hao siwataki. Yaani kuanzia wakina Chama, wale wote kama management na nani, wote waondoe, tuanze upya
Wote hao wote.
Kabisa.
kabisa. Hatuna.
Ikiwezekana yule kwanza kipa mpaka wa mwisho waanze wapya.
Hakuna. Wote timu nzima waondoe. Kwani ngoja nikwambie, wewe unakumbuka huyu nani wa Yanga huyu, tumecheza mechi ya Kigoma tukashinda goli moja.
Sio hawa.
Wewe unajua aliondoka kwamba kiwango kimeshuka? Aliondoka kiwango kimeshuka?
Mukoko Tonombe.
Aliondoka kiwango kimeshuka?
Atuambie tumenye shida nini?
Hakuna. Jinsi alivyocheza mechi kubwa kama ile, anaenda kucheza rafu ambayo haina maana.
Ndio.
Viongozi wa Yanga wamejitambua bana, wewe tunatupishe. Sasa kama mchezaji kama mkubwa kama Chama wanaingia wanafanya utumbo huu.
Zama za Chama zimeisha.
Lakini huku kwenye klabu bingwa kuna timu ndogo, matokeo yote
Bana wewe uko wapi?
Simba sio kutoa sare za ovyo.
Haya, wewe unategemea tukitoka hapa tukaenda kwao tutafanya nini?
Sio kutoa sare kwa Mkapa.
Wewe unategemea tukitoka hapa tukaenda kwao tunafanya nini?
Tunafungwa mapema tu.
mnaweza hata mkashinda ugenini.
Mimi Yanga jana amefungwa.
Ndio.
Mimi jana Yanga amefungwa.
Ndio.
Amefungwa kwa sababu hakuheshimu mpira, lakini alicheza mpira.
Lakini umeupiga mpira.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Yanga amefungwa kwa sababu hakuheshimu wale wapinzani wake, lakini alicheza mpira. Lakini sio kama sisi, bora hata tungefungwa mpira tunaocheza.
Kwanza si viongozi hatuna. Yaani kocha anatangazwa jana ili iweje?
Ushauri sasa uongozi wako nini sasa?
Ushauri hakuna uongozi pale, sio tupo tu. Tunaelewa jamani, kwa elimu. Themanini nashukuruni sana.
Hamna uongozi pale, hamna viongozi.
Kutokana na hali hii hapa inatakiwa yani atutoe hapa tulipokuwepo, lakini sioni wachezaji, yani wachezaji wanacheza chini ya kiwango sana. Hiyo wachezaji wao wenyewe utakuwa shahidi. Leo wachezaji yani wamecheza chini ya kiwango sana.
Lakini mmesawazisha dakika za jioni kabisa, mapema kabisa, mmecheza vizuri na kupata goli.
Ndio uzembe ulipoanzia hapo, kwa sababu tumecheza kipindi cha kwanza wamecheza vizuri, tumekuja kipindi cha pili, yani muda wote unaacha watu unashambuliwa unashambuliwa unashambuliwa, unategemea nini? Si lazima watu watapata matokeo.
Bujumbura Saido Ntibazonkiza.
At least yeye kidogo ameonyesha kuonesha, lakini hata hivyo bado yeye mmoja peke yake hasaidii kitu. Inatakiwa wale wote wako pamoja.
Bwana, pole sana ise.
Asante sana kiongozi. Asante sana, asante.
Vipi sasa safari ya nyumbani inafikika?
Itafika, hamna namna. Hamna namna, tutafika tu. Mtaani sio kutamu, yani hakunogi kabisa, lakini kidogo kidogo tumepata afueni, manake amekula chuma tatu, kwa hiyo ana maneno sana. Kwa hiyo hapa si
Ingeshinda ingekuwa ngadu leo.
tungevimba sana, lakini Kitu cha kuvimbia hatuna. Kitu cha kuvimbia hatuna. Sare sio kitu bwana. Uongozi hamna kitu. Asante sana kiongozi.